Hello, nadhani nikukaribishe tena kwa wakati mwingine tuweze kuzungumza forex au tumalizie ile part ambayo tulikwisha kuishia mwanzoni, ambapo kwa wakati uliopita tulizungumza forex ni nini, lakini tukaeleza faida na hasara za forex, lakini pia wakati tunaanza tulieleza, tulichambua kwa umakini sana au tulichambua kwa undani zaidi kwamba forex ni kitu gani, lakini namna gani ambavyo unaweza ukaifanya forex, lakini pia tulizungumza kwa habari ya nani ambaye anahusika katika forex. Si tunaelewa, na sijui kama kutakuwa na mtu anakumbuka kwa habari hizo. Sawa, nafikiri kwa watu ambao wamefanikiwa kuiona video iliyopita, nadhani tulieleza vizuri zaidi, lakini kwa wakati ule tulizungumza vifaa au vitu ambavyo unatakiwa kuwa navyo ili uweze kufanya biashara hii, lakini pia tukaja tukazungumza mambo muhimu ya kufuata katika ufanyaji wa biashara ya forex na tukayazungumza hapo and kwa leo nahitaji tuzungumze ni namna gani sasa, sawa. Pale nyuma tulizungumza faida na hasara, sawa, lakini leo swala ambalo tunakwenda kujifunza ni namna gani ambavyo unaweza kuifanya forex. Tumeelewana namna gani ambavyo tunaweza kuifanya forex au forex inafanyikaje kwa namna moja ama nyingine. Tumeelewana? Naomba nikumbushe hapo nyuma kwamba katika introduction ya hapo nyuma nilizungumza kwamba forex, ili ufanye forex kuna mambo kadha wa kadha ambayo unatakiwa kuyafuata. Sawa? Na moja kati ya mambo hayo ni tulizungumza kwamba ni kufanya kitu kinaitwa market analysis. Sasa ili uweze kufanya market analysis kuna mambo mengi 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 ya kuzingatia au ya kufuata ili uweze kufanya hiyo market analysis au uchambuzi wa soko. Sawa, ujue ni wapi ambapo utakwenda kununua fedha zako, ni wapi ambapo utakwenda kuuza fedha zako. Si tumeelewana? Lakini pia utambue ni muda gani wa kuingia sokoni kuuza, lakini pia ni muda gani wa kuingia kununua. Si tumeelewana? Lakini pia papo hapo utambue kwamba ni vitu gani ambavyo vinakufanya wewe uweze kujua kwamba huu ni wakati wa kununua na huu ni wakati wa kuuza. Si tumeelewana? Nadhani kila mmoja anafahamu kwamba fedha yoyote ile ina tabia ya kupanda na kushuka kwa sekunde. Sasa unatakiwa kujua kwamba ni muda gani ambao naweza nikauza fedha zangu, lakini na pia ni muda gani ambao naweza nikanunua fedha zangu ili nikapata faida. Tumeelewana? Sasa leo nataka tuzungumze kwa uchache tu au kwa kuanza tu namna ambavyo unaweza ukaifanya biashara hii. Sawa? Au namna ambavyo unaweza ukaenda kuuza na kufanya nini na kununua. Tumeelewana? Sasa nafikiri mpaka wakati huu nitakuwa nazungumza hapa ni tayari utakuwa umesha download application yako ya MetaTrader 4 ambayo tulizungumza kwamba ndo application maalum ambayo tunatumia kwa ajili ya kusoma currency, lakini pia kwa ajili ya kufanya biashara yetu ya uuzaji na ununuzi wa fedha. Tumeelewana? Sasa nataka niende moja kwa moja nizungumze machache tu ambayo utayakuta katika application hiyo au namna gani ambavyo unaweza ukanunua na kuuza fedha katika hiyo application ya MetaTrader 4. Nafikiri kwa watu ambao walikwisha kuitazama video ya kwanza watakuwa wana experience na hiki kitu ambacho nakizungumza. Tumeelewana? Sasa basi unapoingia katika MetaTrader 4 yako, sasa hapa nitaonesha zote mbili. Nitatumia MetaTrader 4 katika simu, lakini pia nitaizungumza MetaTrader 4 katika PC au kompyuta au tanakilishi. Tumeelewana? Sasa basi, unapoingia katika MetaTrader 4 yako, aidha iwe ya PC au iwe ya simu ambayo umeshaikwisha kuidownload, sawa, utakutana, sawa, na pair au currency au fedha zipo katika mafungu ya mbili mbili, sawa, mafungu katika mafungu ya pair mbili mbili, sawa. Kwa mfano hapa katika MetaTrader 4 zetu za simu, unapofungua tu MetaTrader 4, kitu cha kwanza ambacho utakutana nacho ni hiki hapa, sawa. Hiki kitu kina maana gani au hiki kitu kinamaanisha nini? Hizi fedha zimeweka katika mafungu mawili mawili, sawa. Huku tumezungumza kwamba ni biashara ambayo tunakwenda kununua na kuuza fedha, si tumeelewana? Kwa hiyo tunanunua fedha moja wakati tunauza fedha nyingine, si tumeelewana? That's why fedha hizi ziko katika mafungu ya mbili mbili, sawa. Utaona hapo kuna Euro USD, sawa, lakini pia kuna USD Japanese Yen, Sawa, lakini pia kuna dolari vs CHF, sawa. Lakini pia utakutana na kitu kingine kinaitwa GBP USD ambayo hii ni Great Britain Pound na USD dollar, tumeelewana. Lakini pia utakutana na USD vs Canadian dollar, tumeelewana. Lakini utakutana na Australian dollar vs USD, sawa. Lakini pia utakutana na Euro vs GBP, sawa. Kwa hiyo hizo ni moja kati ya currency ambazo utazikuta katika application yako ya MetaTrader 4 ambazo, sawa, zimewekwa katika mafungu ya mawili mawili. Tumeelewana? It means unauza fedha moja na kununua fedha nyingine, na hiyo ilikuwa ni katika MetaTrader 4 ya simu, sawa. Twende tukaangalie kwa wale ambao tunatumia PC, tutakutana na kitu kama somehow hiki hapa. Si tunaona, nadhani kila mmoja atakuwa anaona hapo ni kwamba hapo utakutana na USD CHF, GBP USD, si tumeelewana, na pair kadha wa kadha. Fedha ni nyingi sana, sawa. Na hapa wameweka bei zake za kuuzia na kufanya nini na kununua. Si tumeelewana? Hiyo ni katika PC. Si tunaelewana vizuri? Sasa basi, jambo ambalo nataka kuzungumza hapa tuelewane ni kwamba katika fedha hizi ambazo zimewekwa katika mafungu mawili ya mbili mbili, sawa. Ili ujue kwamba ni muda gani wa kuuza na muda gani wa kununua, sawa, ni lazima ujue kufanya kitu kinaitwa market analysis. Tumeelewana? Ni lazima ujue kufanya kitu kinaitwa market analysis. Sasa basi, nataka nizungumze hapa chini kwamba hizi fedha ambazo zimewekwa katika mafungu mafungu zinaitwaje? Sawa, hebu naomba nichukue ile pale ya juu kabisa ya kwanza ambayo inaitwa Euro USD. Sawa. Sasa hii Euro USD, chukua fedha ya kwanza ambayo ni euro, hii inaitwa base currency. Tumeelewana? Inaitwa base what currency. Lakini fedha inayofuata hapo inaitwa USD ambayo hii inaitwa quote currency. Tumeelewana? Inaitwa quote currency. Sawa. Kwa hiyo ya kwanza inaitwa base currency, wakati ya pili inaitwa quote currency. Kwa hiyo sasa ukifungua katika MetaTrader 4 yako utakuta fedha zikipanda na kushuka. Sawa, utakuta fedha zikipanda na kushuka. Kwa hiyo sasa kule kupanda na kushuka kwa fedha, sawa, tunazungumza kwamba ni bei ya base currency kulinganisha na quote what currency. Tumeelewana? Ni bei ya base currency kulinganisha na quote currency. Tumeelewana? Kwa hiyo naomba tuelewane hapa, tushike vizuri, sawa, ili tunapokuja kuingia katika namna ya ufanyaji wa market analysis tusiwe tunababaika babaika na hivi vitu vidogo vidogo. Tumeelewana? Sasa basi, kabla sijaanza, naomba nizungumze baadhi ya maneno ambayo utakutana nayo katika forex. Tumeelewana? Maneno ambayo kwa namna moja ama nyingine utakutana nayo katika forex. Sawa? Neno la kwanza kabisa naomba ulishike linaitwa buy. Tumeelewana? Neno la kwanza linaitwa buy. Sawa? Ukikutana na neno kama hili hapa, tumeelewana, ujue anamaanisha kitu ununue. Tumeelewana? Lakini pia kuna neno la pili ambalo hili linaitwa sell. Sawa? Hilo ni common sana ambalo utakutana nalo. Na sell akiwa na maana kwamba uuze. Tumeelewana vizuri? Sasa basi, neno la tatu ambalo utakutana nalo hapo, utakutana na neno bull. Sawa? Hili neno bull likiwa na maana ya buy. Tumeelewana? Lakini pia kutakutana na neno bear. Sawa? Hili neno bear likiwa na maana ya nini? Ya sell. Tumeelewana? Lakini pia utakutana na neno la tatu ambalo tunaita neno la tatu ambalo tunaliita bullish. Utakutana na neno linaitwa bullish. Tumeelewana? Bullish hili pia akiwa na maana ya buy. Sawa? Lakini pia utakutana na neno jingine linaitwa bear, bearish. Sawa? Pia akiwa na maana ile ile ya sell. Tumeelewana? Lakini pia utakutana na bullish candlestick. Sawa? Bullish candlestick. Sawa? Hii ikiwa ina maana kwamba ni ile price ambayo inafungukia chini, sawa, lakini inakuja kuclose juu. Sawa? Ni chart ambayo inafunguka chini na kwenda kuclose juu. Sawa? Hiyo ndio ambayo tunaita bullish candlestick.
Sawa. Hapo mbele zaidi tutakuja kuzungumza candlestick ni kitu gani, lakini namna gani ambavyo tunaweza tukazitumia hizi candlestick kwa ajili ya kufanya trading zetu. Tumeelewana? Lakini pia utakutana na neno lingine ambalo linaitwa bearish candlestick. Tumeelewana? Inaitwa bearish what? Candlestick. Sawa. Hizi ni candle ambazo zina open higher and close lower. Ni candle ambazo zinafunguka juu na kuja kufunga chini. Tumeelewana? Nimejaribu kugusia hayo maneno mawili matatu ambayo kwa namna moja ama nyingine unapofanya forex ni lazima utakutana nayo tu. Tumeelewana? Lakini pia kuna neno lingine linaitwa long. Sawa? Ukiona mtu katika forex anakuambia go and long, sawa, ujue nenda na ubuy. Sawa? Lakini neno la mwisho ambalo nataka niliongezee hapa linaitwa short. Sawa? Neno short, ukisikia neno short katika forex basi ujue mtu anakuambia uende ukafanya nini? Ukasell. Sawa? Hizo ni moja kati ya terminology mbalimbali au ndogo ndogo ambazo utakutana nazo katika ufanyaji wako wa biashara ya forex. Si tumeelewana vizuri? So naomba saizi sasa nizungumze hapa kwamba namna gani sasa ambavyo unaweza ukapata ukafanya biashara ya forex. Si tumeelewana? Biashara ya forex, sawa, inafanyika kwa kubonyeza vitufe viwili tu. Sawa? Biashara ya forex inafanyika kwa kubonyeza vitufe viwili tu. Sawa? Kitufe cha kubuy na kitufe cha kusell. Si tumeelewana? Kwa kubonyeza vitufe hivyo tu tayari utakuwa umeshafanya kitu kinaitwa forex. Si tumeelewana? Sasa basi, ili uweze kubonyeza vitufe hivyo, sawa, ni lazima ujue kufanya kitu kinaitwa market analysis. Tumeelewana? Ni lazima ujue kufanya kitu kinaitwa market analysis ili uweze kubonyeza, ili uweze kutambua kwamba nabonyeza kitufe kipi kwa muda gani, lakini pia nitabonyeza kitufe kipi kwa muda upi. Tumeelewana? Ni lazima uwe unajua kufanya kitu kinaitwa market analysis. Au kama haujui kufanya market analysis, basi kuwe na mtaalam ambaye anakufanyia market analysis na kukupa taarifa, sawa, kwamba ya muda huu ubuy au muda huu ufanye nini, usell. Sawa. Na taarifa hizo huwa tunaziita ni forex signal. Si tunaelewana? Awepo mtaalamu ambaye anakufanyia market analysis na kukupa kile kitu ambacho tunakiita signal. Si tumeelewana? Sasa jambo ambalo nataka tuzungumze hapa ni namna gani sasa unaweza ukapata hasara. Sawa, tuzungumze hapa namna gani ambavyo unaweza ukapata hasara, lakini pia namna gani ambavyo unaweza ukapata faida katika forex. Sawa, pale nyuma nilizungumza kwamba forex ni moja kati ya biashara zenye fedha sana. Si tumeelewana? Lakini pia nikazungumza kwamba ni biashara ambazo usipokuwa makini ni biashara ambayo unaweza ukajikuta unapoteza fedha nyingi sana. Sawa. Sasa tuzungumze leo faida na hasara, namna gani ambavyo unaweza kupata faida na namna gani ambavyo unaweza kupata hasara katika forex. Sawa, au ni kipimo kipi ambacho kinapima faida au na pia ni kipimo kipi kinachopima nini hasara. Si tumeelewana? Sasa nizungumze hapa kwamba faida na hasara katika forex, sawa, inapimwa na kitu kinaitwa pips. Sawa, au kwa neno moja tunaita pip, ikiwa moja tunaita pip, zikiwa nyingi tunaita pips. Sawa. Sasa hii pips ni kitu gani? Sawa, au nikizungumza pips nazungumza kitu gani? Sawa, kwa baadhi yetu kinaweza kikawa ni kitu ambacho tumewahi kukisikia, lakini kwa sisi wageni ambao ndo kwanza tunaanza, nafikiri ni neno geni kidogo kulisikia katika masikio yetu. Kwa hiyo na ni moja kati ya terminology ambazo unatakiwa kuzifahamu. Pips. Sawa, pips ni kitu gani? Sawa, hii pips ni kifupisho cha neno percentage in point. Sawa, ni kifupisho cha neno percentage not in point. Sawa, kifupisho hiki kikiwa na maana gani? Sawa, pips ni utofauti, sawa, wa bei kutoka pointi moja kwenda pointi nyingine. Sawa, utofauti wa bei kutoka pointi moja kwenda pointi nyingine. Sawa, na huo utofauti ndio ambao unapima faida na hasara katika forex. Si tunaelewana? Sasa twende tukaangalia mfano pointi hizo zinakuwaje au utofauti huo wa pointi unakuwaje. Sawa, hebu chukulia katika Katika Euro USD ambayo pointi yake ni hii hapa. Sawa, tulizungumza hapo nyuma kwamba forex hufanyika kwa kubonyeza vitufe viwili, kitufe cha kubuy na kusell. Sasa market inapokuwa inapanda juu au ikielekea juu, hapo tuna buy. Tumeelewana? Na market inapoelekea chini tunafanya nini? Tuna sell. Sasa kitu ambacho nataka nijaribu kuunganisha hapa ni kwamba market inapokuwa ina buy, sawa, kile kitendo cha kutoka pointi moja mpaka nyingine, hicho ndicho tunachokiita nini? Pips. Kile kitendo cha market kutoka chini kupanda juu kwa pointi moja au tano, kile kitendo cha kupanda pointi tano, zile tano ndizo ambazo tunaziita nini? Pips. Au market inashuka chini au una sell, sawa, kile kitendo cha price au bei kutoka pointi moja, sawa, ambayo ni pointi ya juu kushuka chini mpaka pointi fulani, sawa, zile pointi ndizo ambazo tunaziita nini? Pips. Tumeelewana? Naomba tutajaribu kuziona hapa. Hapa pips kitu gani, pips inazungumza kitu gani? Sawa? Na nizungumze kwamba pips huwa tunaanza kuhesabu katika viwango vinne vya desimali. Tumeelewana? Tunaanza kuhesabu katika viwango vinne vya desimali. Sawa? Ukiangalia mchoro huu, nizungumze kwamba pips tunaanza kuhesabu katika kiwango hii ya mwisho moja tunaiacha. Sawa? Tunakuja kuanzia hapa katika hii tatu. Tumeelewana? Hii ndo pip. Hapa ndipo ambapo tunaanza kuhesabu pips. Sawa? Ikitoka tatu kuingia nne tunasema imeenda kwa pips moja. Tumeelewana? Kwa kuanzia hapa kuelekea huku ndiko ambako tunaanza kuhesabu nini? Pip. Sawa? That's why utaona hapa amekuwekea 0.6 pips. Sawa? Lakini hii hatuiti pips. Sawa? Hii kwa jina jingine tunaita pipettes. Sawa? Lakini pips ni kile kiwango cha pili hapa. Sawa? Ndicho ambacho tunaanza kuhesabia pips. Na nimezungumza kwamba pips huanza kuhesabu katika viwango vinne vya nini? Vya desimali. Tumeelewana? Huanza kuhesabiwa katika viwango vinne vya desimali. Kwa hiyo sasa hapa chini nitajaribu kwa tuangalie namna gani ambavyo hizo pointi zinakuwa. Tumeelewana? Hizi pointi zinavyokuwa, namna gani ambapo zinaweza zikamove. Sawa? Kwa mfano hapa nilikuwa nazungumza kwamba hizi ndizo pips. Sawa, ukiangalia Euro USD hapo, sawa, ukiangalia pointi hii katika hii point hapa, sawa, utakuta nimekuja kuonesha hapa chini hapa kwamba hizi ndizo pips. Sawa, hizi ndizo nini? Hizi ndizo pips. Kwa hiyo sasa ni nambari moja kati ya tano, sawa, tunaita pipettes. Sawa, pipettes ni ile namba ya mwisho kabisa. Hiyo tunaita nini? Tunaita pipette. Sawa? Na hii pipette au namba ya mwisho husimama kwa ajili ya kukamilisha pips moja. Tunaelewana vizuri? Hii pipette hapa husimama kwa ajili ya kukamilisha pips moja. Sawa? Hebu naomba kwanza nichukulie mfano katika saa. Sawa? Katika saa tuna sekunde. Sawa? Zile sekunde husaidia kukamilisha dakika moja. Sawa? Na hata katika pips vivyo hivyo. Sawa? Hiyo namba ya mwisho ambayo imewekwa hapa 0.6, sawa, tunaita pipettes. Sawa? Pipettes yenyewe inasimama kwa ajili ya kukamilisha pips moja. Tunaelewana guys? Kwa hiyo sasa naomba tuweze kuendelea, lakini pia hapa utakuwa umeona kabisa kwamba forex inafanyika kwa kubonyeza vitufe viwili. Upande wako wa kushoto imeandikwa sell, lakini upande wako wa kulia imeandikwa buy. Tumeelewana? Hivyo ndivyo namna ambavyo tunaweza tukafanya forex. Lakini ni wakati gani ambapo unaenda kubuy na wakati gani ambao unaenda kusell, ni lazima ujue kufanya kitu kinaitwa market what analysis. Tumeelewana? Naomba nioneshe hapa. Nionyeshe hapa kidogo kwa namna moja ama nyingine. Chukulia kwamba bei ya kuingilia sokoni ni hii hapa. Sawa? Hiyo ndiyo bei yetu ya kuingilia wapi? Ya kuingilia sokoni. Sawa? Ambapo tumeingia sokoni na tukaingia kubuy. Sawa? Ambapo kubuy, sawa, market inaelekea juu. Sawa? Kwa hiyo price yetu ikatoka katika pointi hii kuelekea pointi hii hapa ya juu. Sawa? Kuelekea pointi hii hapa ya wapi? Ya juu.
Tumeelewana? Ukipiga hesabu kutoka pointi hii mpaka pointi hii hapa, utaona market imepanda kwa pips 10 kutoka 83.1 mpaka 93 point ngapi? Pointi moja. Tumezungumza kwamba hii namba ya mwisho huwa hatuihesabii kwa sababu hii nini ni pipettes. Kwa hiyo kutoka pointi hii mpaka pointi ya juu hapa, market imepanda kwa pips 1. Sawa? It means hapo kama ni faida basi umepata faida ya pips ngapi? 10. Sawa? Lakini pia vile vile hata katika hasara utakuwa umepata hasara ya pips ngapi? 10. Si tunaelewana vizuri? Sasa basi pia vile vile ukachukulia price hiyo hiyo ambapo uliingia sokoni, aidha ukasell, sawa, market ikatoka katika pointi hii ambayo ni 26.83.1 mpaka 26.73.1 hapa chini, sawa. Utaona pia price imeshuka kwa pointi 10, sawa. Kwa hiyo sasa faida au hasara zako itakuwa umepata faida ya pips 10, lakini pia kama utakuwa umepata hasara basi utapata hasara ya pips 10. Tumeelewana? Sasa basi nizungumze kwamba hasara inapatikanaje. Sawa? Hapa nataka niweke kwamba unapokosea kufanya market analysis, sawa, muda wa kubuy wewe ukasell, sawa, hapo ni lazima upate hasara, sawa. Au muda wa kusell wewe ukabuy, sawa, hapo ni lazima upate hasara katika forex. Tumeelewana? Sasa na hizo hasara ndizo ambazo zinahesabiwa kwa kitu kinaitwa nini? Kinaitwa pips. Sawa? Ni utofauti wa pointi moja mpaka pointi nyingine katika bei. Tumeelewana? Utofauti wa pointi moja mpaka pointi nyingine katika nini? Katika bei. Kwa hiyo sasa kwa mtindo huo hapo utakuwa umepata faida ya pips 10, sawa, au hasara ya pips 10. Sawa. Sasa kuna mtu mwingine atakuwa anajiuliza, sasa hizi pips mimi napataje faida? Au thamani ya hizo pips ni nini? Sawa. Naomba niweke wazi hapa. Sawa. Kuna mtu mtapata pips sawa, sawa, wote mmepata pips 10, lakini utofauti unakuja pale katika thamani ya nini? Ya pips. Tumeelewana vizuri? Katika thamani ya pips. Wote mnaweza mkapata pips sawa, lakini kiwango cha fedha kikawa kimetofautiana. Tumeelewana? Sasa nizungumze hapa nini thamani ya pips moja. Sawa? Tulikuwa tunazungumza tu kwamba umepata faida ya pips 10 na nini, lakini hatujui thamani ya hiyo pips. Tumeelewana? One pip, yani ile pip moja inaweza ikawa sawasawa na dola 10. Tumeelewana? Inaweza ikawa sawasawa na dola 10. Kwa hiyo sasa kama pale juu ulikuwa umepata faida ya pips 10, kwa pips moja ni dola 10, kwa hiyo utajikuta kwa hizo pips 10 kwa pointi chache tu umepata dola 100. Sawa? Lakini pia vile vile one pip inaweza ikawa sawasawa na dola 1. Sawa? Kwa namna gani? Kwamba kama ulipata pips 10 pale juu, basi utakuwa umepata pips, umepata dola 10. Sawa? Lakini pips ile ile, sawa, inaweza ikawa na thamani ya dola 0.1. Kwa kama ulipata pips 10 utajikuta umepata dola 5. Tumeelewana? Sasa kitu gani ambacho kinasababisha hizi thamani za pips zikawa tofauti? Sawa? That's why nikazungumza kwamba mnaweza mkajikuta mnafanya biashara ya forex na wote mmekusanya pips sawa, sawa, lakini mmekuja kutofautiana katika thamani ya hizo pip. Tumeelewana? Katika thamani ya hizo pip. Sawa. Sasa naomba nieleze kidogo hapa, japo nitakuwa na kuchanganya, lakini naomba uwe makini kidogo. Sawa. Kwa wakati mwingine utanitafuta ili tuweze kuuliza maswali ambayo utakuwa nayo, lakini pia nizungumze niweze kukurudisha nyuma kidogo. Tuzungumze sasa hii thamani ya pips moja. Kwa nini pips moja inaweza ikawa sawa na dola 10? Kwa nini pips moja inaweza ikawa sawa sawa na dola 1? Lakini pia vile vile nizungumze kwa nini pips moja inaweza ikawa na thamani ya senti 1. Tumeelewana? Naomba nirudishe nyuma kidogo. Sawa, kitu gani kinasababisha hizi pips kuwa na thamani tofauti? Naomba turudi nyuma kidogo pale ambapo tulikuwa tunazungumza Tulipokuwa O level. Sawa? Nadhani nafikiri kila mmoja hapa, kama ukufanikiwa basi form 1 uligusa, sawa? Lakini kama ukugusa hapo nafikiri hata form 4, form 6 kila mmoja atakuwa alipitia hapo, sawa? Kwa sababu hapa nazungumza kwamba forex haihitaji ujuzi mkubwa, haihitaji elimu kubwa. Kwa hiyo nafikiri kila mmoja atakuwa na elimu, anaweza akawa na elimu walau ya Kiingereza kile cha what you know. Sawa? Au kama si hivyo basi shule ya msingi kila mmoja wetu atakuwa ameshakwisha kuipitia. Sasa tulipokuwa kule O level, sawa, au shule ya msingi tulijifunza kitu kinaitwa SI unit. Sawa? SI unit. SI unit hii ni kitu gani? Ni Standard International Unit. Sawa? Ni kipimo kilichokubaliwa na mataifa ili kitumike kupima vitu mbalimbali. Tumeelewana? Sasa hapa tunarudishana nyuma kidogo ili tuweze kupata concept ya thamani ya pips moja. Tumeelewana? Kwa hiyo huko tulikuwa tunajifunza kuhusiana na SI unit kwamba ni vipimo ambavyo vimekubaliwa na mataifa ili viweze kutumika kote. Sasa tulikuwa tuna vipimo kadhaa au vipimo tofauti tofauti. Sawa? Tulikuwa tunazungumza tuna vipimo kama kilogram. Sawa? Hii kilogram nafikiri ukienda kilogram moja ya Tanzania sidhani kama utakuta ni tofauti na kilogram ya China au kilogram ya Marekani. Sawa? Kwa nini? Kwa sababu hiki ni kipimo ambacho kimekubaliwa na mataifa ili kitumike. Sawa? Lakini pia tuna kilomita. Sawa? Sidhani kama kilomita moja ya barabara ya Tanzania ni tofauti na kilomita moja ya barabara ya Kenya au ya Marekani. Sawa? Kilomita inabaki kuwa ile ile. Urefu pia. Sawa? Lakini pia umbali. Sawa? Vile zilikuwa ni SI unit au ni vipimo ambavyo vimekubaliwa na mataifa ili vitumike. Sawa? Sasa nirudi katika forex. Sawa? Hata katika forex tuna SI unit au kipimo kilichokubaliwa na mataifa ili kipime thamani ya mafungu ya fedha katika forex. Naomba hapa uongeze umakini kidogo. Sawa? Kama hautonielewa basi unaweza ukairudia video hii zaidi ya mara mbili. Sawa? Ni kwamba katika forex pia tuna SI unit. Sawa? Kipimo kilichokubaliwa na mataifa ili kipime thamani ya mafungu katika forex. Sawa? Thamani ya mafungu katika forex. Sawa? Nadhani nieleze hapa kama kuna mtu alishawahi kuingia bank, sawa, au alishawahi kuingia katika hizi bureau de change, ni kwamba unapoingia kule huwezi kukuta kwamba eti fedha unaenda kununua dola moja. Hapana. Sawa? Kwamba eti naenda kuuza dola moja kwa rate ile ile. Sawa? Ukiingia kule utakuta wameweka fedha katika mafungu. Sawa? Kuanzia dola moja mpaka 50 itakuwa na bei yake. Sawa? Lakini pia kuanzia dola 50 mpaka dola 100 zitakuwa na bei yake. Sawa? Sasa kitu ambacho najaribu kuconnect hapa ni kwamba hata katika soko la forex, sawa, fedha zimewekwa katika mafungu. Sawa? Hauwezi kuingia tu kwamba eti naenda katika forex kununua dola moja au dola mbili. Hapana. Sawa? Huku pia fedha zimewekwa katika mafungu. Sawa? Tuna aina tatu ya mafungu ya fedha katika forex. Naomba hapa uongeze umakini. Sawa? Tuna aina tatu za mafungu katika soko la forex. Fungu la kwanza ni dola 100,000. Sawa? Hilo ni fungu la kwanza. Sawa? Wakati fungu la pili tunazungumza dola 10,000. Sawa? Wakati katika fungu la tatu tunazungumza dola 1,000. Tumeelewana? Sasa basi, katika makundi hayo au katika hayo makundi ya fedha, sawa, kuna kipimo kilichokubaliwa kwa ajili ya kupima thamani ya makundi hayo matatu. Tumeelewana? Na kipimo hicho ndicho kinachoipa thamani pips moja. Sijui naomba uconnect mambo hapa. Sawa? Kuna kipimo kilichokubaliwa kupima thamani ya mafungu hayo, lakini kipimo hicho ndicho kinachoipa thamani pips moja. Sawa? Mpaka wewe kuonekana umepata kiasi kadhaa. Si tumeelewana? Kwa nini? Kwa sababu kuna kipimo ambacho umekiweka kwa ajili ya kupima thamani ya fedha zako. Sawa? Na moja kati ya kipimo hicho kinaitwa lot size. Sawa? Au wengine wamezoea kusikia kwamba kinaitwa standard lot. Wengine wamezoea kuita kinaitwa volume. Sawa? Hicho ni moja kati ya kipimo ambacho kimekubaliwa na mataifa kwa ajili ya kupima Thamani ya mafungu ya fedha katika forex, lakini pia kipimo hicho ndicho chenye kuipa thamani pips moja. That's why utakuta pips moja ni sawasawa na dola 10, pips moja ni sawasawa na dola 1. Sawa. Kwa nini? Kwa sababu ya kipimo ambacho tunakiita nini? Lot size. Tumeelewana? Na naomba hapa tuelewane vizuri. Tuzungumze sasa lot size. Sawa, hiki ndicho kipimo kinachopima thamani ya mafungu. Sawa, na katika lot size tuna aina tatu za lot size kama yalivyo mafungu matatu ya nini ya fedha. Sawa, kwa kila fungu moja la lot size linakwenda kupima fedha katika fungu lake. Tumeelewana? Linakwenda kupima fedha katika fungu lake. Sawa, kama ni mtumiaji wa simu basi utaona kitu hiki katika MetaTrader 4 yako. Sawa. Aina ya kwanza ya lot size tunaita standard lot size. Sawa, inaitwa standard what? Lot size. Yenyewe nafikiri utaiona hapa. Sawa, yenyewe inaanza 1.00. Sawa, inaanza 1.00. Hiyo ndiyo aina ya kwanza ya lot size, na hii ndiyo aina ya kwanza ambayo inakwenda kupima fedha katika fungu la kwanza ambalo ni fungu la dola 100,000. Tumeelewana? Naomba tuelewane vizuri. Sawa. Wakati aina ya pili ya lot size, sawa, aina ya pili tunaita mean lot size. Sawa. Hii mean lot size yenyewe inaanzia 0.10. Sawa. Wakati hii mean lot size yenyewe pia inakwenda kupima fedha katika fungu la pili la fedha. Tumeelewana? Ambayo tunaita mean lot size. Sawa. Naomba nimalizie katika aina ya tatu ya lot size ambayo yenyewe hii tunaita micro lot size. Sawa, micro lot size yenyewe hii inaanza na 0.01. Sawa, inaanza na 0.01. Naomba siwezi kukalkuleti hapa kwa nini imekuja hivi, lakini naomba ushike kile ambacho ninakizungumza. Sawa, tumezungumza tuna mafungu matatu ya fedha. Tumeelewana? Wakati kila fungu la kwanza lina lot size yake ambayo inakwenda kupima. Sawa. Sasa naomba ushike kama ilivyo au kama ninavyokuelekeza hapo. Sawa. Katika fungu la kwanza la fedha, sawa, hupimwa kwa kitu kinaitwa standard lot size ambalo ni fungu la dola 100,000. Sawa. Lakini katika fungu la pili hupimwa na kitu kinaitwa mean lot size. Tumeelewana? Wakati katika fungu la tatu ambalo ni dola 1,000 linapimwa na kitu kinaitwa micro lot size. Tunaelewana vizuri? Sasa basi tuje tuconnect kwa thamani ya pips. Tumeelewana? Tuje tuconnect kwa thamani ya nini? Ya pips. Kwa hiyo sasa unapokwenda kule, sawa, kuuza au kununua fedha, sawa, ni kwamba thamani ya pips yako itapimwa kulingana na lot size yako ambayo umeiweka katika forex. Tumeelewana? Baadaye nitakuja kueleza kwa nini soko la fedha limekusanya haya mafungu matatu au limeweka fedha katika mafungu matatu. Sawa? Naomba kwanza nisimulie tu kihadisi kidogo. Ni kwamba hapo nyuma, kabla ya sisi literal traders kuingia kuanza kutrade forex, sawa, biashara ya forex ilikuwa inafanyika na makampuni makubwa pekee. Sawa? Na ili uingie kuifanya forex ni lazima uwe na mitaji mikubwa kama hiyo, kuanzia dola 100,000. Tumeelewana? Kwa hiyo fedha kipindi hicho zilikuwa zimewekwa katika hayo mafungu. Tumeelewana? Lakini ashukuriwe Mungu kwa sababu kulitokea na kutokana na sayansi na teknolojia, sawa, kukatokea na watu ambao tunaita mabloka. Hawa mabloka wao wakaturahisishia hata sisi literal traders kuingia katika soko la forex. Kwa nini sisi tumeruhusiwa kuingia? Kwa sababu broker wana kitu kinaitwa leverage. Leverage kile ni kama mkopo ambao wanakuongezea baada ya wewe kudeposit fedha zao kwao, fedha zako kwao. Tumeelewana? Kwa mfano utakuta broker ana leverage ya 1.100, 1.1000, sawa. Kile kitu kinamaanisha nini? Ni kwamba kwa kila dola yako moja ambayo una deposit kwake, sawa, yeye atakuongezea dola 1,000 au dola 100, sawa. Kwa hiyo ukichanganya na za kwako utajikuta una dola 10,000. Tumeelewana vizuri?
Kwa hiyo kwa kuwa na dola 10,000 utakuwa umeruhusiwa kuingia katika soko la forex. Tumeelewana? Kwa hiyo broker kwa namna moja ama nyingine walikuja kurahisisha. Tumeelewana? Pasipo hivyo basi hakuna mtu ambaye angeweza kuingia katika soko la nini la forex ingebaki tu kwamba ni biashara ya mataikun au ingebaki kwamba ni biashara ya nini ya benki, sawa, na institute kubwa. Tumeelewana? Na hiyo ndio sababu kwa nini fedha zimewekwa katika nini, katika mafungu, sawa. Lakini sasa tuzungumze tuendelee, naomba tuendelee kidogo hapa kwamba tumezungumza kwamba fungu la kwanza hupimwa na kitu kinaitwa standard lot, wakati fungu la pili linapimwa na kitu kinaitwa mean lot, and fungu la tatu hupimwa na kitu kinaitwa nini, micro lot. Sasa basi naomba tuzungumze hapa kwamba micro lot huanzia ngapi mpaka ngapi, standard lot huanzia ngapi mpaka ngapi. Sawa, naanza na ndogo kabisa ile ambayo ni micro lot. Sawa, micro lot yenyewe inaanza, sawa, na 0.01 mpaka 0.09. Sawa, naomba turudi hapa nyuma kidogo tuoneshane. Sawa, hapa. Sawa, hapa inaanza na 0.01, sawa, mpaka 0.09. Hiyo ndiyo ambayo tunaita micro lot. Sawa, wakati mean lot yenyewe inaanza na 0.1 mpaka 0.99. Sawa, hiyo tunaita micro lot size. Sawa, wakati katika standard lot size yenyewe inaanzia 1.0 and above na kuendelea. Tumeelewana? Nafikiri hapo kila mmoja atakuwa amenielewa kitu ambacho nilikuwa nazungumza kwamba lot size. Tumeelewana? Sasa nataka tuzungumze namna gani ambavyo hizi lot size zinaipa thamani pips. Sawa, ndio kitu ambacho tulikuwa tunajaribu kukiangalia. Sawa, naomba ushike kama hivi ninavyokuambia. Sawa. Ukipata pips moja, sawa, na katika MetaTrader 4 yako ukaweka katika micro lot size, ambayo micro lot size hiyo ni hii hapa ya 0.01. Sawa, ukiweka micro lot hii, sawa. Kwa hiyo kwa pips moja kiwango ambacho utakipata itakuwa ni dola 0.1. Tumeona? Tumeelewana vizuri? Ukiweka katika micro lot. Sawa, lakini ile ile pips moja ukaweka mean lot size, ambayo mean lot size hiyo ni 0.10. Sawa, ni 0.10. Sawa, kwa one pip utapata 1 what USD, utapata dola moja. Sawa, lakini pia ile ile one pip na ukaweka kiwango cha standard lot size au ukaweka katika kipimo cha standard lot size, sawa, ambacho ni 1.00. Sawa, kwa one pip utapata dola ngapi? 10. Sawa, kwa hiyo kwa namna hiyo nadhani utakuwa umenoti hapo kwamba tunaweza tukapata pips sawa, lakini pia tukawa na kiwango tofauti cha nini, cha fedha. Tumeelewana? Nafikiri kufikia hapo utakuwa tumeelewana vizuri. Sawa, nafikiri tutakuwa tumeelewana. Kwa hiyo sasa naomba sasa hapa niweke bayana baadhi ya mambo. Sawa, baadhi ya mambo. Sawa. Noti ya kwanza ambayo unatakiwa kuninoti. Sawa, sio kila lot size moja katika standard lot ni sawa na dola 10. Lazima hilo tufahamu. Sawa. Kwa nini? Kwa sababu kuna baadhi ya pair, sawa, ambayo thamani yake ya fedha inaweza ikawa ni dola 9, dola 8 au 11 katika one pip katika standard lot. Sawa? Kwa nini? Kwa sababu thamani ya hizi fedha zimetofautiana. Tumeelewana? Lakini pia nizungumze kwamba fedha nyingi ambazo zina include USD, sawa, ni fedha ambazo, sawa, thamani yake huwa inakuwa juu. Tumeelewana? Kwa nini USD? Kwa sababu ni moja kati ya fedha yenye mzunguko mkubwa duniani. Sijasema yenye thamani, fedha yenye mzunguko mkubwa duniani. That's why pips yake moja huwa inakuwa na thamani kubwa sana. Tumeelewana? Hiyo ni note namba 1. Lakini pia note namba 2 ambayo unatakiwa kuninoti hapa ni kwamba sio kila pair, sawa, pips yake huhesabiwa katika viwango vinne. Tumeelewana? Sio kila pair pips yake moja huhesabiwa katika viwango vinne. Sawa? Kwa mfano kuna pair zenye JPY au Japanese yen Kama utakuwa umeziona katika hiyo MetaTrader 4 yako, utakuta kwamba ni pair ambazo zina viwango vitatu vya desimali. Tumeelewana? Ni pair ambazo zina viwango vitatu vya desimali. Kwa hiyo katika aina hizi za pair, kitu ambacho tunakifanya huwa tunahesabu katika viwango viwili tu vya nini? Vya desimali. Tumeelewana? Kwa mfano utakutana na pair ya CHF. Tumeelewana? Utakutana na pair ya CHF. Sawa, ni moja kati ya pair ambazo utakutana zina viwango vingapi? Vitatu vya desimali. Tumeelewana? Kwa hiyo katika aina hizi za pair huwa tunazungumza au tunazihesabu katika viwango vingapi? Viwili vya desimali. Tumeelewana? Sasa naomba niishie hapa kwa leo. Tuje tuzungumze kwa wakati mwingine. Sawa? Kwa wakati mwingine hapo nitazungumza kuhusiana na market analysis. Namna gani unaweza kufanya market analysis, namna gani unaweza kutrade forex. Sawa? Kwa wakati mwingine pia tutazungumza kwa nini uingie kubuy na kwa nini uingie kusell. Sawa? Lakini pia tutazungumza ni njia zipi ambazo utazitumia kwa ajili ya kufanya forex au kutrade forex. Sawa? Naomba nikushukuru sana na asante sana kwa kuchukua muda wako, lakini pia usisahau kusubscribe katika channel, lakini pia na kubonyeza alama ya kengele ili kupata update zaidi za videos ambazo zinafuata. Tunaelewana? And niseme asante sana kwa wewe pia, lakini pia usiache kusubscribe na kuangalia channel hii ili kupata update zingine ambazo zinafuata.